Halisi ndio hiyo, tunakubali kama uongozi kwamba miezi 2 hawakulipwa kwa sababu hizo ambazo nimezisema. Kiwango cha matumizi kulinganisha na mapato havikuendana, kwa miezi 2 tulikwama, na bahati nzuri kilichowaokoa wale wachezaji ni hizi motisha ambazo wanapewa, lakini pia hata klabu inatoa motisha kila wiki ambao wanakuwa kwa mazoezini, kila mtu anapata 100,000. Kwa nje ya mshahara klabu inawapa shilingi 400,000 ambayo angalau inawasaidia kule kuwapunguzia nini makali. Kwa hiyo ni kweli miezi 2 ya kulipwa. Sasa matokeo yake ni nini ya kutolipwa? Kama mlivyosikia, kama mlivyoona, mchezaji wa kwanza aliomba kuondoka ni yule nani Sanne. Alinitumia message mimi kwenye simu, akamwambia, "Mwalimu, naomba niondoke, tumecheza Yanga, nimepata platform, lakini naomba tuachane vizuri." Sasa nikamwambia kutana na secretariat, wakaja hapa wamekubaliana, ameondoka hana madai, kila kitu, na amesaini kwamba mimi nakubali, nimeondoka, niko salama. Sasa mchezaji wa pili ni Lamine. Lamine yeye barua ile aliileta klabuni, nafikiri aliacha tu hapo, kaileta klabuni. Walipoisoma akanitumia mimi, nikamwambia, "Bwana, huyu amesema ni miezi 3, bwana mshahara ni miezi mingapi? Miwili." Na mikataba wanasheria iko hapa, mikataba ilikuwa inasema msipolipwa consecutively miezi mingapi? Mitatu. Kwa hiyo muiteni mueleweshe kwamba ni bado na mwezi mmoja kwa ndani ya nini? Ndani ya mkataba. Bahati mbaya siku ile ya kwanza hakuja, kulikuwa na mvua nadhani. Siku ya pili anatumia usafiri, tunaambiwa ameshafanya nini? Ameshaondoka. Kwa hiyo hatua ambazo sisi tutachukua kama tunaongea naye, hatua ambazo tutachukua kama hatarudi au kama atakwenda sehemu nyingine, kwamba bado mchezaji halali wa nani? Wa Yanga, kwa sababu yuko ndani ya mkataba, mishahara ambayo hajalipa ni miezi 3, na anaposema leo watalipwa na yeye yumo, ina maana atalipwa kwa sababu ni haki yake, bado ni mchezaji wa kwetu, sababu bado na mwaka mmoja na nusu. Wachezaji wote hao foreigners walisaini miaka 2. Kwa hiyo tuna imani kwamba anaweza karudi, tunaongea naye. Kwa hiyo yeye mfafanuzi kwake ni hiyo, ni kwamba miezi 2 kwenda kulipwa, lakini mikataba yao yote ilikuwa ni miezi 3 consecutively. Kwa hiyo bado ni mchezaji ambaye ni wa klabu.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.